A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa kweli kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye ukarimu, mwenye kutumiliki siku ya malipo. Kwa kweli tumshukuruni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ni maneno mazito sana haya. Na chengine tumtakia ni khairi na tumswalie mtume wetu Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wasallam. Wapenzi wadau, leo hii katika mwendelezo wetu wa maswala ya afya, maswala mbalimbali, tumekuja kuelezea matatizo ya mama zetu, matatizo ya dada zetu, matatizo ya wadogo zetu wa kike kutokana na matatizo wanayokumbana nayo mbalimbali. Na hapa leo hii tutazungumzia somo adhim, somo muhimu juu ya uvimbe wa fibroids ama mayoma. Uvimbe wa fibroids ama mayoma mara nyingi sana unakuwa unaathiri katika mfuko wa uzazi, na uvimbe huu unakuwa ni kama mkusanyiko wa majimaji. Na uvimbe huu wa mayoma ama fibroid unaweza ukawa una ukubwa kama wa tikiti maji. Tikiti maji tunalijua linakuwa kubwa, kwa hiyo mara nyingi uvimbe huu unakuwa kama hivyo, unakuwa na ukubwa kama wa tikiti maji. Mwanamke anaweza akawa na uvimbe huu sentimita 3, wengine sentimita 14, wengine sentimita 8. Lakini kikawaida mwanamke anaweza akapata mauvimbe haya ya aina hata 4 au 5, kwa sababu uvimbe wa fibroid umegawanyika sehemu mbalimbali. Kuna aina mbalimbali za uvimbe wa fibroid. Kuna submucosal fibroid, kuna subserosal fibroids, kuna intramural fibroids. Iko mingi hii miuvimbe, na mwanamke mmoja anaweza akakumbwa na aina za miuvimbe hata mitatu. Kwa hiyo inakuwa ni hatari kweli kweli. Tuwaonee huruma sana mama zetu, wanapitia mambo ambayo sio ya kawaida. Na sababu kubwa za masuala ya uvimbe ziko nyingi sana, ingawa wataalamu wa afya wanasema hakuna sababu maalumu. Lakini sababu ya kwanza ya masuala ya uvimbe aina ya fibroid ni mtu kupanguka kwa zile hormones zake, yani hormone imbalance, zinakuwa zinapanguka panguka mara kwa mara, zinaweza zikasababisha tatizo la uvimbe wa fibroid. Ama kizazi hiki kukumbwa na maradhi kama ya PID, PID kuathiri via vya milango ya uzazi kunasababisha maradhi haya ya fibroid. Au mtu kupenda kutumia zaidi vitu vya mafuta mafuta kunasababisha matatizo ya uvimbe wa fibroid. Unene mkubwa, obesity, unene mkubwa kupita kiasi unasababisha matatizo haya ya uvimbe wa fibroid. Mimba kuharibika mara kwa mara inasababisha matatizo haya ya fibroid. Na baadhi ya wataalamu wa afya wanasema ya kwamba wanawake wenye asili ya Afrika ni rahisi sana kupata uvimbe huu wa fibroid. Sijui wao hili swala wamelifikiriaje mpaka wakasema hivyo. Pengine kuna vitu pengine wamevipima wakagundua kwamba asili ya wanawake wa Afrika ni rahisi sana kupata tatizo la uvimbe. Na mara nyingi sana mtu akikumbwa na uvimbe huu wa fibroid, kuna dalili atakutana nazo. Kuna dalili atakutana nazo, ikiwemo dalili ya kwanza, hili tumbo lake linakuwa kubwa, tumbo lake linakuwa kubwa sana. Na dalili ya pili, anakuwa anapata dalili zote za ujauzito. Yaani mtu huyu anapata dalili zote za mimba, anaweza akahisi kichefuchefu, anaweza akahisi kutapika, maziwa yake yanakuwa yanajaa, yanavimba. Na dalili nyingine za masuala ya fibroid, unaweza mwanamke akashangaa akiingia kwenye masuala ya ada ya mwezi, anaweza akashangaa anapata ada ya mwezi ya muda mrefu, pengine mwezi, pengine miezi miwili, pengine siku 15. Yaani mtu huyu anakuwa anapata ada ya mwezi ya muda mrefu. Matokeo yake huyu mwanamke anakuwa anapungukiwa damu, damu inakuwa inapungua katika mwili wake, anakuwa ana damu ndogo. Hii ni hatari sana kwa huyu mwanamke. Damu inapopungua ni hatari. Damu ya mwanadamu mara nyingi inakuwa ni 14, 13, 12, wengine 15. Ikizidi hapo inakuwa ni hatari, ikipungua pia inakuwa ni hatari. Wajawazito wanakuwa na damu mpaka 11, sio mbaya sana. Lakini sasa wengine damu inapungua 4, 5. Hii ni hatari, hatari kubwa ya kupoteza maisha. Kifo kimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna atakayeweza kukiepuka. Kwa hiyo moja ya hatari kubwa ni kupungukiwa damu kwa huyu mwanamke, kwa sababu anakuwa anapata bleed ya muda mrefu sana. Ile bleed inakuwa si ya kawaida. Dalili nyingine ya masuala ya uvimbe, mimba kuharibika. Yaani anapata mimba vizuri, lakini baada ya wiki 2 mimba inakuwa inaharibika. Masuala ya abortion, mimba inakuwa inaharibika kabisa. Na dalili nyingine ya masuala ya fibroid ni mtu huyu mwanamke kuto kushika ujauzito kwa muda mrefu katika ndoa. Na tumeshuhudia baadhi ya wagonjwa wanaokuja, wengi watakuhadisia, dokta, mimi nina miaka 7 sijashika mimba, dokta, mimi nina miaka 20 sijashika mimba. Lakini ukichunguza ana uvimbe. Uvimbe ndo ambao unaofanya nini? Unaosababisha. Dalili nyingine ya masuala ya uvimbe kuwa mgumba. Dalili nyingine ya masuala ya uvimbe ni mwanamke kutokwa na uchafu katika sehemu zake za siri, uchafu mweupe, unakuwa mwingi, unamtoka kila wakati. Dalili nyingine ya masuala ya uvimbe, unaposhiriki masuala ya tendo la ndoa unakuwa unapata maumivu ambayo sio ya kawaida, unapata maumivu makali ambayo yanakuwa yanakuumiza, yaani mpaka lile tendo la ndoa unakuwa unalichukia. Dalili nyingine za uvimbe ni miguu kujaa, miguu kuvimba. Dalili nyingine ya masuala ya uvimbe kupata maumivu chini ya kitovu. Dalili nyingine ya masuala ya uvimbe ni kushindwa kupata period, wengine hawapati period kabisa. Dalili nyingine ya masuala ya uvimbe, kiuno kuuma, nyonga kuuma, choo kuacha shida sana, na wakati mwingine inatokezea unapata haja ndogo mara kwa mara, hatua ambayo inaweza ikafikia unapolala unaweza ukajikojolea kitandani. Baadhi ya wanawake inawakumba hivyo, lakini hizo zinakuwa ni stage mbaya zaidi. Dalili nyingine ya masuala ya uvimbe ni huyu mwanamke kuhisi kama maumivu katika sehemu hizi hapa, anahisi maumivu na kitu kama kinakuwa kigumu kigumu. Kwa hiyo hizo ni dalili za uvimbe ambazo unaweza ukawa nazo, na sio lazima uwe na dalili zote. Hata ukiwa na dalili 3 4, shtuka, nenda kafanye vipimo. Na mara nyingi uvimbe unapimwa kwa ultrasound, unachekiwa ile ultrasound, utaambiwa wewe una uvimbe, wewe huna. Kwa hiyo ikiwa unasumbuliwa na tatizo hili, AlJalila Clinic inayopatikana Mwanakwerekwe Mwembedezo, njia la kwenda Kwerekwe A, nyumba ya 3. Lazima uone ofisi imeandikwa jina AlJalila Clinic kwa sababu ofisi ziko nyingi. Tupo kama nyumba ya 3, na unaweza ukaja ukapata suluhisho ya matatizo yako yanayokusumbua. Na kwa wakazi wa Dar es Salaam waende Magomeni Mikumi, ipo branch yetu ndogo ndogo tu, sio kubwa sana, lakini huduma zote watazipata. Na ukitaka huduma zetu hizo utazipata. Na kwa wakazi wa nchi za nje watu cheki tu katika WhatsApp, tutawapa mwongozo wa kupata huduma zetu. Na mara nyingi sana namba zetu sisi ni 0659 62 5151 na 0778 88 8987. Na hapa nitakuonesha dawa ambazo ni nzuri zinazoyeyusha uvimbe. Hizi dawa unazoziona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, zimeweza kuwasaidia watu wengi sana kwa kuyeyusha uvimbe, na ni dawa ambazo unatakiwa uzitumie kama kwa awamu 6, 7 mpaka 8, inategemea na uvimbe wako uko vipi. Kwa hiyo dawa hizi utakapozihitaji Tunaomba ututafute katika namba zetu 0659 625151, 0778 888987. Namba hizi zinapatikana kwa kupiga na pia kwa WhatsApp zinapatikana. Na kwa wakazi wa mikoani, sisi ni waaminifu, hatujawahi kudhulumu mtu. Alhamdulillah, tunamshukuru sana Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni watu wenye imani zetu, tutakutumia dawa zako bila ya wasiwasi wowote. Na watu ambao mliokopo nchi za nje, Kenya, nchi za nje kote, mtatucheki inshallah. Kikubwa ni mawasiliano 0659 625151, 0778 888987. Dawa hizi kazi zake ni kuyeyusha uvimbe moja kwa moja. Kazi yake nyingine zinarekebisha mzunguko wa ada ya mwezi. Kazi yake nyingine zinaondosha tatizo la mwanamke ambaye anapata hedhi ya muda mrefu, yani damu inatoka muda mrefu, pengine mwezi, miezi miwili. Kazi yake nyingine zinasaidia kwa masuala ya uzazi kwa wanawake, yani wanawake wale ambao wanaokosa uzazi, hawapati uzazi, ni wako fresh lakini uzazi wao umekuwa mgumu, uzazi wao umekuwa wa shida. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta inshallah. Na ningependa kuambia kwamba mwendelezo unaendelea, endelea kutega macho inshallah, Mwenyezi Mungu atajalia. Ulikuwa na mimi tabibu Dr. Seif Al-Balawi kutoka AlJalila HERBAL & HIJAMA CLINIC. Shukran na ahsanteni sana.